Hayo yamesemwa na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara John Masunga alipofanya ziara yake mkoani humo kwa lengo la kukagua utendaji kazi wa askari wa jeshi hilo.
Serikali ilitoa maelekezo jeshi la zimamoto likague shule zote na hasa za bweni. Kazi hiyo imefanyika kwa nchi nzima, nilitoa maelekezo na zoezi limekwenda vizuri, na baadhi ya sehemu hilo zoezi bado linaendelea. Kwa hiyo ukaguzi unafanyika kuhakikisha kwamba tahadhari zote za kinga ya majanga ya moto zinachukuliwa.
Masunga pia amewaasa wananchi kuacha kutupia lawama kikosi hicho kuhusu kufika eneo la tukio huku gari likiwa haina maji pindi majanga ya moto yanapotokea katika maeneo mbalimbali mkoani humo.
Wananchi, naomba niwafafanulie kuwa si kweli kwamba jeshi la zimamoto linakwenda kwenye tukio gari halina maji. Hapana. Kinachotokea ni kwamba pampu zetu zina nguvu kubwa sana. Gari linafika kwenye tukio likiwa na lita 7,000 za maji, lakini hizo lita 7,000 zinatumika ndani ya dakika 4 hadi 5. Sasa hapo mwananchi ambaye labda anakuwa haelewi, anaona kama vile zimamoto walikuja na gari ambalo halina maji.
Sambamba na hayo, kamishna huyo ameweka bayana namna walivyojipanga kukabiliana na majanga ya moto katika kipindi cha uchaguzi tarehe 28 Oktoba mwaka huu.
Katika kipindi hiki cha kampeni na kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020, jeshi la zimamoto limejipanga vizuri katika doria na shughuli zote za tahadhari ya kinga dhidi ya moto.
Niliye kuandalia ripoti hii mimi ni Misri Mwasenga, Sumbawanga TV, Rukwa.